Okay, mimi yani kuanzia kipindi hicho mpaka leo mi nikipenda wimbo wa mtu mzuri naweza nikachukua beat kama alipo online, kama ni mtu ambaye tunawasiliana, niambia bwana, naomba hiyo nifanye kitu. Nafanya, nimefanya Aroma juzi na Api, nimefanya sijui ya mshikaji mmoja anaitwa Zaki Chris jana Bless. Yani nimefanya sana hizo challenge, nimefanya mabantu, siniletee star, mimi mwenyewe star. Nilikuwa nafanya kwa sababu namna gani tunaweza ku rap kwenye beat tofauti tofauti, skills na ujuzi wetu kwenye rap. So now everybody knows I can rap. Kwa sasa hivi ni kuachia tu madude. Ule ulikuwa ni wakati wa kuwaonyesha watu kwamba sisi ni rapper wa noma. Na mimi sijafanya kwa sababu niko kwenye collab. Na Harmonize aliposti ile, nadhani ni mtu ambaye tuliongea kazi na nikatumia akaposti akashare kwa nafasi yake, hiyo tu inatosha. Ushanifahamu, hiyo tu inatosha. Alafu ni brother ambaye ana noma. Mimi hata nikwambia twende kwenye interview ananiambia kama ana nafasi sawa, kama hana tunaenda. Kwa mimi inategemea wewe na huyo mtu mna bond vipi, inategemea biashara yenu mliongeaje, inategemea nani aliwakutanisha game na
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako leo tuna The Sun, BOSHOO Ninja mwenyewe. Sijui kwa nini mwamba alifikiria kujiita Ninja. Leo tutapiga naye story mingi mingi. Ana bonge moja la project ambayo kiuhalisia, tukizungumzia kufikiria nje ya sanduku, out of the box, nadhani hii tunaweza tukaichukulia kama ni sehemu ya project ambayo ni ya kiutofauti sana. Inaitwa Bench. Alifikiria nini BOSHOO? Na ni moja kati ya kitu ambacho kimetukutanisha leo. Ninja, mambo vipi mzee?
Kama kawa tuko vizuri.
Kwema mzee baba.
Mungu ni mwema.
BOSHOO Ninja anasema ni mwamba ambaye ana sura fulani ya upole lakini katili kwenye mistari. Ushawahi kuambiwa issue?
Hamna bwana.
Ni aje kaka?
Mungu ni mwema.
Naona kazi zinaendelea, unaendelea kuihudumia jamii yako iliyokuamini. Yeah. Kwa nini BOSHOO Ninja bosi wangu?
Yeah, kwa sababu Ninja, yani kwa nini naitwa BOSHOO? BOSHOO ni jina la babu yangu, babu yangu mzaa mama naitwa BOSHOO Kaembe. Kwa hiyo mimi nimeondoka na ile BOSHOO.
BOSHOO.
Yeah.
Kwa nini imekuja Ninja?
Ninja kwa sababu ya mistari. Mimi nilikuwa nimeanza kurap mdogo mdogo. Kwa hiyo nilikuwa mnoma, alafu nilikuwa napenda sana kupiga ile verse ya Ranga. Amini Langa kileo. Nina star za kininja kama mchezo wa judo. Kwa hiyo hata mabrother kita, huyu ninja huyu. Kwa hiyo ninja ilianza kabla ya BOSHOO.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye mistari mistari ndo kaja hiyo BOSHOO Ninja hapo katikati. Lakini mimi naitwa BOSHOO, ndo maana hata ukiona kwenye platform zangu mimi nimeupload BOSHOO tu. Hiyo ninja ni kama kibwagizo.
Yes, mfano IG The Sun BOSHOO mwenyewe. Kuna mtu anaweza kawa anajiuliza, mimi siamini kwamba hutengenezi mashabiki wapya kila siku. Hata leo kuna mwingine ambaye anaweza kawa ni shabiki yako mpya kabisa. Kwa ufupi sana, tupate historia kidogo sana ka BOSHOO. Mnajitetea sana marapa wa Tanga kwamba watu wanawachukulia ni taarabu na nini, lakini mnakuja kukaza. By the way, asili yako Tanga, imekuwaje mpaka tupo Dar es Salaam? Kwa ufupi sana.
Okay. Ni mambo ya game kwa sababu mimi of course yes, mimi nimezaliwa Tanga, nimesoma Tanga Korogwe. Mimi natokea Korogwe Kirikiri Shimoni huko. Umeshanifahamu, mimi ndo kwetu huko nilipozaliwa. Nimesoma baada ya kumaliza O level nikakaa nyumbani. Unajua mimi na hiyo talent ya kurap kitambo, kwa hiyo nilikuwa nachana na washikaji tu mtaani. Katika kurap rap, bwana wewe nenda da bwana. Yaani da nilikuwa nakuja of course, unajua. Da nilikuwa haikuwa mara yangu ya kwanza kuja Dar es Salaam, lakini ile kuja kwa sababu ya kupambania muziki, kuja kwa sababu ya jambo hilo ndio ilikuwa hiyo kipindi. Kwa hiyo katika ile ni, yani mimi kusema mpaka safari yangu kuja Dar es Salaam ni washikaji sana. Mimi mwenyewe binafsi moyo wangu ulikuwa mzito. Nilikuwa kama naogopa naona, yani wao walikuwa wananisikia walikuwa wananiona noma kuliko mimi nilivyokuwa najiona noma. Kwa hiyo ndio walikuwa wananipush, wewe nenda, yani mwanangu kwa ulivyo watu wakikusikia tu watapenda, lakini haikuwa pia rahisi hivyo, sio kwamba nilifika tu ndo nini.
Moja kwa moja.
Hapana, nilihangaika kinoma noma na bado tunaendelea kupambana mpaka mziki utakapotubadilishia maisha.
Okay.
Yeah, man.
Kipindi unaachia bajaji, kuna baadhi ya interviews ulizifanya na naweza nikasema leo nikueleze kwamba we ni mwana ambaye una bahati, unapata watu sahihi ambao wakikukubali wanakukubali kweli. Kwa sababu kuna moja interview nilikusikia unasema huwezi amini kuna baadhi ya videos mimi na shoot kwa sababu ni mabrother tu anapenda ninachokifanya, mtu anakusupport kwa namna hiyo. Unadhani una kitu gani cha tofauti na rappers wengine, watu wengi wanajitoa kwa staili hii?
Ni kwa sababu kikubwa ni heshima Nidhamu ya kazi na mtu tu binafsi mmoja mmoja, lakini pia utofauti na kipaji. Yaani mtu anaona udogo ana kipaji, wapi unakwama mshikaji wangu? Mimi bwana mimi nakwama kurekodi, mimi bwana nakwama video. Mtu anajaribu kukusupport ambapo anaweza. Mimi nakwama interview. Poa, mimi na washikaji zangu watu wa TV nita connect nao mtachapa. Kwa hiyo ndo inaenda kwa style hiyo. Kwa hiyo mimi naamini watu wanapenda kunisupport kwa sababu tu ya nidhamu ambayo naionyesha, jinsi ambavyo na interact na watu. Unajua yani mimi mtu poa, unajua yani mimi mtu poa, tunaishi poa, tunaenda hivi, yani kila kitu kiko hivyo. Mimi naamini ni hivyo. Mimi naamini watu wanapenda kwa sababu ya ile heshima na mtu anaona kabisa udogo ana talent. Yeah.
Na kipaji kweli kipo mwanangu. Hebu ngoja tuje kwenye project hii mpya. Benchi. Kwa nini benchi bro? Ulifikiria nini? Ukiangalia ni majina mazito mengi sana yaliyotajwa mle.
Unajua mimi wazo langu la mara ya kwanza kabisa nilikuwa nataka nijaribu kutafuta kitu cha tofauti. Sikumbuki niliona nini nikawaza hilo benchi, lakini niliwaza bwana mimi nataka, nilikuwa tuna wazo, nilimwambia mshikaji wangu mmoja anaitwa Bokonya MC. Nilimwambia Bokonya, mimi na idea yangu fulani hivi inaitwa bench. Nataka nizungumzie watu labda ambao watakuwa wameshafanya makubwa lakini hawapo tena, wako bench, lakini nataka niweke kwenye mtindo ambao mtu akisikiliza atakuwa kama anaona naongelea mpira au mtu kaenda bench kwenye swala la mpira, lakini sio mpira wa miguu. Namaanisha mpira, haya maisha tunayoishi, na maana mtu akifa anaenda bench. Kwa hiyo hilo wazo nilikuwepo nalo na sikumbuki lilitokana na nini. Ni ndio hiyo hapo hapo tunarudi, ni mambo tu ya Mungu na kipaji. Unajua nilikaa tu nikawaza kitu kama hicho, ndo nikapata hiyo bench. Yeah.
Tumechapa mistari iliyonyooka sana na aise, kwanza hongera mwanangu. Mimi sina hofu nawe kwenye uandishi, hilo sina shaka kabisa, lakini sikufikiria kama ungekuja na staili ya namna ile. Wapo ambao wanasema wazo lilikuja baada ya Mama Ongea na Mwanao kutengeneza siku maalum kwa ajili ya kuwaenzi wale watu waliofanya mambo makubwa kwenye sanaa na kuondoka, ambao by the way iko chini ya Steve Nyerere. Ni kweli wazo lilikuja baada ya wewe kusikia kwamba tuna waenzi hawa ambao walifanya makubwa kwenye sanaa?
Mimi wimbo nao karibuni miezi 6 upo ndani. Yaani wimbo mimi nimerekodi mtu wa mwisho ambaye alikuwa ndo amefariki kwa wakati huo, yani mimi naenda kumaliza verse ya pili alikuwa Gardner G Habash amefariki kama siku mbili tatu zilizopita. Ndio maana kama unasikia Gardner ndo latest, yani ukifuatilia wale marehemu niliowataja mule, mtu ambaye amefariki mara ya mwisho katika wote pale ni Gardner G Habash. Nilitamani hata nikabadilisha niweke Mandojo, lakini time pia ilikuwa haituruhusu. Kwa hiyo mimi kitu nilikuwepo nacho. Hiyo mama ongea na nini sijui nini nini umeniambia, ile inaitwa Faraja ya Tasnia. Ile niliona na niliwish niambatanishe na ile. Lakini naweza nikapanga hivi na Mungu akapanga yake, kwa sababu vitu vile bwana vinahitaji connection. Si rahisi mimi kumfikia mtu moja kwa moja. Mimi siko na official management ya kusema kuna mtu ambaye atakuwa tunaandaa proposal tunapeleka pale pale. Lakini hata mimi niliwish hivyo. Lakini wakati huo wale wanafanya, mimi nilikuwa sijashoot hata video, na mimi nilikuwa sitaki kwa muda ambao nimekaa sijaachia muziki, nilikuwa sitaki kuachia audio. Yaani sikutaka kwenda na mimi kwa sababu wale wanafanya, basi mimi niachie tu audio. For me haikuwa nzuri. Labda ningeaidiwa, labda kitita bwana, kuna kitita hichi.
Hiki hapa.
Achia hiyo audio tutaambatanisha. Lakini ningefanya tu kwa sababu watu wamefanya, labda wangeniambia tu nzuri kali, lakini mimi ningekuwa nimeshatoka. Fid Q alisema usiache kupanga, usiache kufanya ulichopanga maishani, ghafla tu kukatizwa na kile ulichotamani.
Asante. Huyo huyo Faridi alisema yajua ya kuzingatia ili wachane na sio kuhusu.
Mimi nimezingatia, nimefuata na unihusu. As you can see. Kwa hiyo na of course sio kwamba yale mengine yanatuhusu, yanatuhusu, ndio maana umeona mimi nimetaja watu wengi sana mule. Watu wengi sana kwenye tasnia mbalimbali, siasa, mpira, muziki, nani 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 nani. Kwa hiyo wazo mimi nilikuwa nalo before ile. Yes.
Sawa. BOSHOO, upo kwenye rap game kwa muda sasa na naamini una inspire vijana wengine wengi tu. Unadhani jamii yetu inathamini tunachokifanya hasa kwa upande wenu wa rap?
Kwa namna moja ama nyingine, sitaki kusema kitu fulani labda kwa sababu mimi niko hivi. No, no, no. Kwa sababu nimeshaona inawezekana sio kwa nafasi kubwa hiyo kama wanavyofanya wasanii wa kuimba au Bongo Flava, lakini at least hivyo hivyo unaona kuna rappers wawili watatu wanne watano ambao wanapata mkato wa kila siku kupitia hii rap. So lazima iuze kama inavyouza kwa fulani, lakini kama inaweza kubadilisha na kuendesha maisha yako, it's okay. Yeah.
Sawa.
Maisha ya sanaa tunashirikiana sana, na ndio maana tunaona kwenye chorus zetu nyingi tunawaweka wasanii wa kuimba. Shout out to 16, tutakuja kumzungumzia baadaye. Very moja kati ya chorus killers kwenye rap ambaye hajawahi kututenga. Lakini Bongo Movie pia tunashirikiana nao kwenye videos na nini. Kwa BOSHOO hii safari hii imekuwa tofauti kidogo. Unadhani ushirikiano wa wasanii wa kuimba na sisi wa rap uko strong kama vile tunavyouhitaji?
Sasa mimi hapa swala la ushirikiano upi wewe unaongelea?
Kwa mfano, let's say labda kama wewe BOSHOO na 16 mmekaa freshi sana. Je, hata mkiwashirikisha huwa wanasukuma kazi zenu kama ambavyo mna inahitajika?
Tunarudi pale pale, ni biashara. Ni maisha kufanya kazi na wasanii, hata kuposti kazi hawajawahi kuposti. Sketch kwa sababu hayo ni maisha yake. Unajua hayo ni maisha yake. Tushafanya kazi, nimekutumia mwanangu hii, wewe kama unaona sio kali, sio nini, hatuwezi kusupport, it's okay. Lakini hii ni biashara kama biashara nyingine. Kama makubaliano yenu yalikuwa ni kufanya tu kazi basi, lakini kama makubaliano yalikuwa tufanye kazi, tusaidiane kufanya promotion na nini na nini. Hivyo mimi na 16 ni mtu ambaye tuliongea kazi na nikatumia akaposti akashare kwa nafasi yake, hiyo tu inatosha. Ushanifahamu, hiyo tu inatosha. Alafu ni brother ambaye ana noma. Mimi hata nikamwambia twende kwenye interview ananiambia kama ana nafasi sawa, kama hana tunaenda. Kwa mimi inategemea wewe na huyo mtu mna bond vipi, inategemea biashara yenu mliongeaje, inategemea nani aliwakutanisha. Game nayo hii ina vitu vingi, haiko straight.
Nimekuuliza hivyo BOSHOO kwa sababu moja kati ya wasanii ambao kidogo wengi tulifurahi kwamba sasa ni kama anataka kuonyesha nguvu kwamba naye anazimia upande wetu wa rap game. Alikuwa ni Harmonize kipindi kile ameachia Bedroom. Alialika various artists kwenye Bedroom watie verses na aliachia as official. BOSHOO ni moja kati ya wana ambao walidondosha verse, lakini sikumuona kwenye ile project. Ni kwamba wewe ulifanya his challenge tu, hukumwambia jamaa kwamba oya mzigo huu hapa tusukume, au ilikuwaje? Nataka story kidogo juu ya ile Bedroom, though ni project ambayo ni ya nyuma kidogo, lakini pia uliua kwenye verse yako kuliko hata ambao baadhi, simaanishi na wadharau, lakini kuliko hata ambao walipewa nafasi kwenye ile official release.
Okay. Okay, mimi yani kuanzia kipindi hicho mpaka leo mimi nikipenda wimbo wa mtu mzuri naweza nikachukua beat kama alipo online, kama alipo, kama ni mtu ambaye tunawasiliana, nikamwambia bwana, naomba hiyo nifanye kitu. Nafanya, nimefanya Aroma juzi na Api, nimefanya sijui ya mshikaji mmoja anaitwa Zaki Chris jana Bless. Yaani nimefanya sana hizo challenge, nimefanya mabantu, siniletee star, mimi mwenyewe star. Nilikuwa nafanya kwa sababu namna gani tunaweza ku rap kwenye beat tofauti tofauti, skills na ujuzi wetu kwenye rap. So now everybody knows I can rap. Kwa sasa hivi ni kuachia tu madude. Ule ulikuwa ni wakati wa kuwaonyesha watu kwamba sisi ni rapper wa noma. Na mimi sijafanya kwa sababu niko kwenye collab. Na Harmonize aliposti ile, nadhani aliposti na vitu kama hivyo, lakini mimi sijafanya ili niweke kwenye collab au Harmonize apost. Nilifanya kwa sababu mimi rap ni mchezo ambao naupenda. Alafu kipindi kile kulikuwa kuna ile msanii akifanya kama vile rappers, kunakuwa kama tuna challenge zetu za kupiga zile verse. Tulifanya wengi, kwa ilikuwa ni hiyo. Unajua rap kila mtu noma, ni katika kujaribu kuonyesha ubora wangu kwenye hilo eneo, wala haikuwa kwa ajili ya kupata collab, hata sikuwazaga huko.
Okay.
Yeah.
So turudi kwenye uhalisia kwamba ilikuwa ni kuwaonyesha jamii kwamba popote naweza nikaingia.
Of course yes.
Rap mpaka kwenye singeli.
Of course yeah. Mimi nina ngoma na D-Voice yule alinishirikisha kwenye wimbo wake unaitwa Shobo. Yeah.
I say. Sawa, nikurudishe miezi kadhaa kama ni mwaka nyuma kwenye El Nino. BOSHOO alichafukwa vibaya mno.
Hatari sana hilo.
Nini kilikusukuma pale baba? Uliona dharau zimezidi au?
Amna, si rap tu, majigambo sometimes ni sehemu ya ni eneo la hiyo rap. Kwa majigambo sio dhambi kwenye hip hop. Jaribu tu kujigamba kidogo.
Au sio?
Kwa kama hivi sema nimekuja na bench, una maana siwezi tena kuja na nyimbo tena ya kuomboleza tena. Unajua lazima tubinjuke binjuke.
Umesema inspiration kubwa ya jina ya BOSHOO. Of course BOSHOO ni grand. Tuna ninja pale kwa sababu ya Langa Kileo. Disaster huwezi ni inspire mimi, labda Shaolin na wadogo zako Mbeya mjini. Mimi nili inspire Unju, Stereo, One The Incredible, Fidi na Langa, Kadigo na wewe sio wewe bro. Nadhani majibu tunaweza tukawa nayo, lakini unahisi Disaster alimaanisha kwamba amekuinspire?
Kwani yeye alisemaje?
Alisema, alitaja majina mengi kwamba nimeinspire fulani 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 fulani.
Wewe ulielewaje?
Nilielewa kama ni kama amekuwa roadmap kwa generation mpya ya rap kwa vijana wengi sana.
Sasa sio mimi ndo nilichokimaanisha. Hivyo tu. Sio kwa ubaya.
Na sio disrespect.
How yani disrespect ya yani.
Si nasema sio kwa ubaya.
No, ni rap tu, ni watu tu ambao wenyewe wanasema hawana D mbili, wanachukulia kama noma. Hii ni rap, huu ni mchezo, hii ni game man, sketch. We noma, mimi uniwezi na mimi nakuja, hauna lolote, mimi mwenyewe pia uniwezi. Ni kawaida kwenye game. Kwa alisema ameniinspire, mimi nimekanusha, sio mimi, labda fulani na fulani, but sio mimi.
Sio wewe.
Yeah.
Inaonyesha unawahusudu sana Tamaduni mwana. Yaani wale wasanii ambao asilimia kubwa walikuwa chini ya mwavuli wa Tamaduni.
Mimi na usudu watu wengi sana. Na ikiwemo hao wanaotoka Tamaduni Music, kwa sababu hata mimi nimepitia huko mavilingeni huko, vilinge vyote, Open Mic Thursday ya Fid Q, nimepitia Kinasa na HMC, yani ndio zilikuwa sehemu zetu, kwa sababu hakukuwa na sehemu ya kwenda kuonyesha ni okay, wewe una rap, nani atajua kama una rap? Media kama hivyo unavyosema zina hazisupport kwa asilimia hiyo kubwa. Kwa lazima ilikuwa tutafute maeneo ambayo tunaweza tukaonyesha tulicho nacho. Kwa ndo ilikuwa huko. Kwa hiyo mimi nimepitia sana huko. Ya sana, yani sana. Ni zaidi ya kuwahusudu, ni brothers wamenilea mimi, yani sijui yani chochote, yani mimi nipo pale naenda, yani tangu natoa kiingilio mpaka watu wanakuja wanalipa kiingilio ili wanione nikichanika. Na hivyo.
Na watu walilipa vingilio, wakubwa wakashangaa sana kwenye majukwaa ya Fiesta.
Mimi nishatolewa nje kwenye kilingeni.
Usiniambie.
Haki ya Mungu nishatolewa.
Ilikuwa wapi hiyo mzee?
Msasani. Yani tulikuwa tumeingia hatuna kitu. Wewe wewe mwanangu. Sogeni bwana, ila lakini ilikuwa ni utaratibu, kiingilio si 2000, ila sisi tulileta ubishi kwa sisi sina kitu ndio nimetoka toka, hamna mtu ananijua. Kwa sogeni sogeni, nikaenda inabidi nitoke nje on time ni force force nipate buku mbili nizame. Kwa Kinyamwezi tu.
Baada ya kuzama.
Maisha yakaendelea.
Hawakujiuliza waliokubania kwamba da.
Hamna swala la kubaniwa kaka. Mimi nilikuta wakali kibao, yani huo ni utaratibu. Wakali kibao walikuwepo. Yani sio kwamba mkali wewe tu, yani wewe njoo, lakini kuna wakali kibao pande hizi.
Sema jamaa roho safi sana.
So unajua noma mwana.
Pendi kucomplicate mambo.
Yeah man, so unajua.
Na nikizungumzia moyo safi kwa BOSHOO ni umekuwa tofauti pia na rappers wengi sana. Na of course ni ukweli. Mimi naungana na wewe na kama unapigilia msumari mzee nondo wala usiache. Kwenye neno lilizungumza hilo na moja kati ya interview nimeiona majuzi umelirudia hilo kwamba si lazima umdisi Lunya afu ndo utengeneze njia au uongelewe uone kama ndo njia rahisi. Kwa lugha nyepesi huamini sana kupitia mgongo wa mtu, yani kwamba umdisi mtu ndo utoboe, right?
Inategemea. Unajua hii ni game, narudi pale pale. Unajua unaweza ukawa una diss, lakini basi diss kwa hiyo nini? Umeona kwa mfano mwana uliomtaja ukasema sijui katu inspire na nini na nini. Huyo mwana sisi tunafahamiana back in the days. Mimi mixtape yangu ilitoka mwaka 2015, yupo. Nyimbo inaitwa Walete. Imagine. Yaani tunafahamiana miaka 7 8 nyuma iliyopita. Hata kama hatukuwa washikaji hivyo, lakini ni mtu ambaye ananiona, tunaonana, yeye nimemkuta anafanya game yake, kanikuta anafanya game yangu. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni yani sijui niwekeje.
Vyovyote.
Swali la msingi ilikuwa ni
Unaonyesha namna gani tuweke love zaidi, sio kutokea migongo ya watu kwamba nikimdisi BOSHOO basi
kwa hiyo huyo mwana huyo jamaa ulomtaja, sisi tulikuwa tunamfahamu kitambo huko kwetu kwamba jamani noma. Yaani kwenye mavilingeni huku Tamaduni Music, watu ambao tunanunua hard copy mixtape. Mwana tunamjuaga ni noma way back, hizi stories tell us nini. Yaani sisi tunajua kabla ya ndo nilisema huko Duke waambie anga hizi tulipotoka kabla ya 10 za maangamizi, sababu wengi wameanzia hapo 2017 18, lakini sisi tupo 2014 na 13 na 12.
kumi za maangamizi ndio unaanza kupanda. Okay.
Ushafahamu. Sasa sisi tunataka baada ya kutokea bato yake na yule nani, bato ambayo imemfanya Dizasta akaonekana msanii mkubwa sana, not Motra, Rapture.
Motra. Ah, yes, Rapture.
Rapture ile ndio ikampandisha Dizasta. Kwa hiyo ile ilikuwa ni bifu fulani hivi ambayo kwa upande wake ilikuwa ina faida, lakini kidogo kwa Rapture kama watu wakamchukulia poa, lakini sio kwamba eti ni rapper mbovu kama ambavyo watu wanataka. Yaani inawezekana okay, mtu alimbato akamzidi maybe, lakini wasimvue vyeo kiasi hicho. Yaani sio rapper mbovu kiasi hicho, kachana na fulani kawa ni mnoma mwana naye ana uwezo wake. Kwa hiyo inategemea bifi yako wewe Unaiwekaje? Sababu mimi ambacho kitu naongea kwamba kumdisi Lunya isiwe kama ushamba. Oya, kuna rapper mwanangu unaweza kumuona, yani mtu ndo anaanza, ana hata nyimbo moja, ana hata nini, na anataka kumdisi Lunya. Sijui wewe tu mtu mwanangu, yani sio mkali, yani wewe mwenyewe moyo wako unajua mimi Lunya simuwezi, lakini unafanya tu ili uongelewe, watu wakufanyia, unaona kama sifa. Kwa sababu Lunya okay, watu wanamuona jamaa juu anapiga makelele sijui nini, lakini sio kwamba ajui hivyo watu wanataka kuongea, ni mrapa mkali. Kuna watu kibao ambao wanasema Lunya sijui nini, lakini hawamuwezi nige. Mimi simsifii, sio mshikaji wangu au vipi? Yani ni mtu ambaye tunafahamiana wewe shwari kama kawa tukionana, lakini sio mwana wa kusema tuna chat tunaongea, lakini kwenye ukweli tunaweka ukweli wazi. Mwana anafanya vizuri nao, ana kipaji chake, mtu kasaini Sony Music, mambo yanaenda. Lakini sasa kila mtu akiwa anamdisi Lunya, anamdisi Lunya, anamdisi Lunya, anamdisi Lunya, anakuwa kama kila mtu afanye mambo yake. Sio dhambi kwenye hip hop kudisiana. Lakini sasa mdisi mtu ambaye unamudu basi ndio itanoga. Yaani unamdisi mtu hata ngoma yako yenyewe hatusikilize. Labda wewe unatafuta kiki na ambao sio dhambi kwa sababu si game yako umeona ukitafuta kiki unaweza kufika. Let's go.
Sawa. Tunaweza tukazungumza mengi sana BOSHOO, na yawezekana kuna jambo ambalo unatamani kushare na mashabiki zako, mimi sijakuuliza. Muda ni huu hapa mzee wangu.
Mimi nawaambia watu wangu kwamba bench lipo hewani sasa hivi, BOSHOO featuring 16. Ukienda YouTube pale ukiandika BOSHOO Bench, goma jipya litakuja, lipo kitofauti sana sana sana. So umeona leo neno bench, sasa utajua ni bench la kwenye mpira, ni bench la kukalia au ni bench la kitu gani. Nenda YouTube pale andika BOSHOO featuring 16 bench. Mimi napatikana Instagram kama Bosho_z_sun, napatikana TikTok kama BOSHOO Ninja, pia niko Twitter kama BOSHOO Ninja. Tanga Boy, Korogwe's finest, mtoto wa tabu, mjukuu wa Bibi Ness. Watu waendelee kusupport mziki mzuri, Korogwe finest baby.
Baada ya benchi tunakujaje?
Yaani sasa hivi bandika bandua, hatuwezi kusikilizia hivyo tena.
Shukrani sana BOSHOO. Na mimi nimalize na hili. Wewe umezungumza na mashabiki zako, mimi ni moja kati ya mashabiki zako ambao wanakufuatilia. Na mimi nimalize na hili. BOSHOO, endelea kuwa wewe mwanangu. Endelea kuwa positive kama ilivyokuwa siku zote. Endelea kuwa mwana kama ambavyo unafanya, lakini kipaji chako binafsi sitamani nifananishe na mtu yoyote. Una nafasi yako ya peke yako na unajua unachokifanya. Mungu aendelee kutubariki na mafanikio yaje zaidi mzee wangu.
Amen, inshallah.
Yes, wanangu, nilikuwa na BOSHOO the Son, BOSHOO Ninja. Nadhani mmefahamu historia ya Ninja. Na ni ninja kweli kwenye mistari. Japo hapana, sitomtendea haki tukimwaga hivi hivi. Tu bless sekunde 30 BOSHOO.
Baada sisi kwenda benchi upande wetu ndo nayumba huyo na damu kuambiana wanaambiana na Kanumba. Sajuki naye benchi alitoka baada ya kufunga banana Zoro anacheza la benchi yuko Maunda. Mpira unadunda na benchi kuna viwango. Kuna Papa Patrick Mutesa Mafisango. Mabango yako juu na mpira uko na kasi na sasa naenda benchi Captain Jia Bashi. Da, si unamkumbuka Zila mzee wa Vyenga? Mido salasala katoka kaingia Nenga. Aya.
Shukrani sana mzee.
Oya, poa, you know.